فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, mwanamke ambaye ametoharika damu ya nifasi baada ya muda wa wiki 2, mumewe inafaa kumuingilia au ni lazima akamilishe siku 40 kama inavyojulikana? Na vipi ibada zake? Mwanamke pia lazima akamilishe siku 40 au anaweza kuanza baada ya kutoharika? Anasema naomba ufafanuzi na ithbati kutoka kwenye Qur'ani au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, 40 ndio mwisho wa muda wa nifasi. Lakini mtu ikiwa hii ndio kauli mashuhuri inategemewa na wengi katika maulama, ingawa kuna kauli mpaka siku 60, lakini siku 60 wamesema maulama inaweza kuwa kwa baadhi ya wanawake wachache, lakini aghlab ya wanawake siku 40 ndio mwisho wa nifasi, na inasemekana hata kitiba imethibiti hivyo. Sasa ikiwa mwanamke ana kawaida ya kutoharika kabla siku 40, na kawaida yake ni siku maalum anazijua, kwa mfano siku zake ni 35, basi akifika siku 35 akitoharika anatakiwa aoge, asali, na mume anaweza kuingiliana naye kwa sababu siku zake zimeshatimia, hasubiri mpaka 40. Na kawaida anaipata mwanamke kwa mara tatu kuzaa mimba tatu zote zikawa zimewafikiana kwa kutoharika siku hizo za ada yake. Kwa hivyo mimba ya nne anachukulia kwamba siku zake ni hiyo zile ambazo zimethibiti kwa mara tatu mfululizo, kama mfano hizo siku 35 au kama ni siku 30. Ikifika siku yake basi kama imekatika damu anaoga, anasali na mume anaweza kukutana naye. Lakini ikiwa damu haikukatika, basi wenye elimu wanasema asubiri siku tatu, halafu kama imekatika kabla anaoga, kama haijakatika ikifika siku tatu anaoga, anasali. Na kuna kauli asubiri siku 2 vile vile. Na ikiwa kilichobaki si damu baada ya kutimia siku zake, lakini ni vinavyofuatia damu, maji maji ya rangi iliyokuwa si damu, basi atasubiri masaa 24 halafu anaoga anasali. Lakini mtu aliyokuwa hana ada, kwa maana ndio kwanza mimba ya kwanza au hata ni mimba ya pili au ya tatu, lakini zimetofautiana, mara anatoharika siku 30, mara 35, mara siku 39, hazikuwa pamoja sawa sawa, zimekuwa mbali mbali, basi huyu anachukuliwa kama mimba ya kwanza, anachukuliwa kama yule ambaye anajifungua mimba ya kwanza, kwa sababu hana ada maalumu. Kwa hivyo aliyekuwa hana ada maalumu, japokuwa ameshawahi kuzaa, na yule ambaye vile vile anazaa mimba ya kwanza, wote hao wanakuwa hawana ada maalumu, basi wao wanatakiwa ikikatika damu wakaona alama ya tohara waoge waanze kusali. Lakini mume anatakiwa asubiri mpaka zitimie siku 40. Na hii ni kauli ya baadhi ya wenye ilmu, inategemea hadithi ambayo wengine wameidhoofisha, hadithi ya Uthman ibn Abil As kwamba yeye alikuwa akisubiri kwa wakeze mpaka zitimie siku 40. Wakija na wakataza, naambia mpaka zitimie siku 40. Lakini inasemekana Ibn Abbas alikuwa na rai ya kinyume, kwa maana ikiwa mwanamke atatoharika kabla ya siku 40 akiga kasali, basi hapana neno kwa mumewe kukutana naye. Kwa hiyo Kwa ujumla mume anaruhusiwa ikiwa damu imekatika, lakini inapendelewa asubiri mpaka zitimie siku 40 ikiwa mkewe hana kawaida ya kutoharika kabla siku 40, kwa kuhofia damu huenda ikarudi. Na hii siku 40 imekuja katika hadithi ya Umm Salama kwamba mwanamke alikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam taqudu ba'da nifasiha 40 yawman, alikuwa akikaa baada ya kujifungua siku 40. Kwa hivyo hizi siku 40 zimeainishwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hivyo wenye ilmu wakasema ikiwa mwanamke hana ada anatakiwa zitimize hizi siku 40 madamu damu haikukatika. Lakini akitoharika kabla, anaoga, anasali. Ikimrejea damu anaipa hukumu ya nifasi vile vile, anaacha tena kusali na anaisubiri madamu imerejea kabla ya siku 40. Ikikatika anasali tena, ikirejea anaacha tena kusali madamu ni kabla siku 40 na yeye hana ada maalumu. Ama ikifika siku ya 40 japo damu haijakatika, anatakiwa aoge asali, kwa sababu mwisho wa damu ya nifasi kwa kauli hii ya mashuhuri ni siku 40. Kwa hivyo ikitimia siku 40, hata kama inaendelea damu, anatakiwa aoge asali. Kwa hivyo katika suala ni kwamba ikiwa atataharika mwanamke baada ya wiki 2 anatakiwa aoge asali, bali katika fatwa ya mufti wetu mkuu wa Oman Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah anasema hata ikiwa siku ile ile aliyojifungua mwanamke katoharika au kaona tohara na damu imekatika, basi anatakiwa aoge asali. Ama kuhusu kukutana na mume ndipo na kauli mbili. Kuna kauli kama akiwa hana ada au ada yake haijafika amsubirie mpaka itimie ada yake, na sio ada amsubirie mpaka itimie 40, kwa kuchelea kwamba damu huenda ikarejea. Na kuna kauli hapana neno madamu damu imekatika. Wallahu aalam.